Unaangalia MK Media TZ.
Yes, of course tuko mbele yako na mgombea ambaye anatikisa jimbo la Ubungo. Of course kwa macho yako lazima utakuwa unaamini kwamba ni mgombea ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuchukua lile jimbo la ubunge, na si mwingine ni kaka yetu, mzee wetu, baba yetu Kitila Mkumbo. Naam babangu, habari za muda huu?
Safi sana, nipo fresh kabisa sana.
Uko fresh kabisa? Umejiandaaje kwa uchaguzi wa mwaka 2020?
Nimejiandaa vizuri, napambana, nafanya kampeni na wapiga kura wananielewa vizuri sana, kina mama, vijana, kina baba, tunakwenda nao sambamba.
Mimi naweza nikasema hata rais pia nakuelewa, kwa sababu juzi nilikuwa nimeangalia clip moja, alikuwa anasema na mtoto wake yuko Ubungo, lakini aliposema tu na mtoto wake yuko Ubungo, mimi niliamini si mwingine zaidi yako wewe.
Nashukuru Mungu. Yupo Ubungo. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ukitambuliwa na mkuu wa nchi ni heshima kubwa.
Naam. Kwa hiyo kwa kigezo hiko 100% una matumaini makubwa zaidi na zaidi.
Maanake kuna kitu kinaitwa endorsement katika siasa, endorsement.
Yes. Yes.
Yaani endorsement pale mtu wa maarufu mashuhuri mkubwa anapokuunga mkono, tayari hiyo ni plus kubwa sana kwa wana Ubungo waelewe kwamba mpaka mkuu wa nchi ameniendorse kwamba jimbo lile nigombee vizuri na kwamba nastahili kuliongoza.
Naam.
Kwa hiyo wananchi wa Ubungo kwa kweli nawategemea sana.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika Ubungo, miongoni mwa hivyo ni flyover na lakini pia kuna ishu ya maji, na wewe ulikuwepo katika wizara ya maji. Nini ambacho unaweza kuwaahidi wananchi wa Ubungo kwa kipindi hiki sasa? Ulikuja na maji, na kitu gani kingine ambacho unaweza kuwafanyia zaidi na zaidi ambapo wataweza kukumbuka baadaye na baadaye?
Nimefanya kazi kubwa katika sekta ya maji na serikali yetu kuu imefanya kazi kubwa sana katika miundombinu ya kitaifa ikiwemo barabara mnazosema hizo za flyover. Pale tuna mtambo mkubwa wa kufua umeme kwa njia ya gesi wa Songas na miradi mingine mingi mikubwa. Lakini kwa Ubungo changamoto kubwa ni zile ambazo zinahusu serikali za mitaa, hasa barabara ambazo zinaingia kwenye mitaa na kwenye makazi ya watu. Katika kilomita karibu 168 kuna kilomita 30 pekee ambapo barabara zinapitika vizuri. Kwa hiyo nina kazi kubwa na wenzangu wa Ubungo kuhakikisha kwamba tunarekebisha na kuweka barabara, mtandao mzuri wa barabara ambao utaunganisha kata zetu zote katika jimbo la Ubungo, kata 8. Lakini jambo la pili, kuna swala la mikopo kwa vijana na mikopo kwa kina mama na watu wengine. Tunataka tuweke mfumo mzuri zaidi wa kupata mikopo, lakini tuanzishe program ya kutoa elimu ya ujasiriamali ili vijana wetu na kina mama wakikopa mikopo wawe na uwezo wa kurudisha. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi katika jimbo la Ubungo.
Naam, jana nilisikia wakati unafanya uzinduzi wa kampeni zako pale Ubungo External, umezungumzia swala la barabara kwenda mitaani na umeweka namba 1 hiyo hiyo, namba 2 hiyo hiyo na namba 3 hiyo hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini namba 4?
Namba 4 ambayo tumeweka pale, tumesema swala la usafi wa masoko katika jimbo la Ubungo. Masoko yetu yaliyopo, ukiangalia masoko ya Mabibo, ukiangalia Kimara, ukiangalia Makuburi na maeneo mengine, yana changamoto kubwa sana ya usafi. Na hii ni kwa mujibu wa kina mama wenyewe ambao wanafanya kazi katika masoko. Wamesema lazima tuweke vyoo, tuweke huduma ya maji safi, tuwe na huduma ya kuzibua mifereji na mtandao kuondoa maji taka. Lakini jambo la pili, kwa upande wa masoko, kuna maeneo mengi ambayo yamekuwa hayana masoko. Kwa mfano katika maeneo kadhaa ya Mavurunza kule Kimara, maeneo kadhaa pale Makuburi na maeneo mengine, tuna haja ya kuongeza idadi ya masoko kwa sababu idadi ya watu wameongezeka. Kwa swala la masoko ni kipaumbele changu cha 4.
Sawa sawa.
Lakini kuna swala la 5 ambalo ni la msingi sana. Nimezungumzia swala zima la mikopo kwa kina mama na vijana na watu wengine, kwamba kwa sasa hivi tuna changamoto ya mfumo wa kutoa mikopo. Mfumo uliokuwepo kulikuwa na aina fulani ya ubaguzi ambayo wanawake wameeleza kwa uchungu sana. Kwa hiyo nimesema tukiingia lazima tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, tuweke mfumo mzuri wa mikopo ambapo kila mtu anakuwa na uhakika wa kupata. Lakini jambo la pili, tuone uwezekano badala ya kutegemea mikopo kwenye vikundi peke yake, kuna watu moja moja ambao wana uwezo wa kukopa na kurudisha mikopo hii, na wenyewe wapatiwe mikopo. Lakini jambo la tatu katika mikopo ni kwamba lazima tutoe elimu ya ujasiriamali ili mtu akikopa ajue namna ya kuzungusha fedha kibiashara na hatimaye airudishe. Kwa hiyo ni mambo matatu ambayo tunafanya katika upande wa mikopo kwa kina mama, kwa kina baba na vijana.
Na vijana. Sawa. Naam, baba yako alipigwa na baadhi ya kambi fulani hivi ilimsema vibaya. Katika kile ambacho wamesema kwamba yani yeye ana yani wazurulaji, yani ametumia neno, limetumika neno wazurulaji. Wewe kama mzee wako alikupa heshima na kikubwa na kutambua Ubungo amekuweka mtu, unawezaje kuzungumzia kauli ambayo imezungumzwa na kiongozi wa upande huo ambaye si kauli nzuri?
Hiyo sijaisikia hiyo, labda uifafanue kidogo.
Nifafanue kidogo.
Ndio.
Yaani namaanisha hivi. Rais alisema wakati yuko kule Singida, alisema hivi, kuna mtu yuko hapa na yeye anagombea urais, lakini katika nafasi ambayo anayogombea si lazima wote tuwe marais.
Ndio.
Mimi ninaweza nikampa nafasi nyingine, sio ya urais, naweza nikampa nafasi yoyote ile serikalini.
Ndio.
Lakini baadaye yule bwana alikuja kujibu kwa kashfa na kwa maneno.
Anapewa majalalani.
Naam.
Nimeielewa kama ni hiyo.
Hapo umeelewa concept eh?
Sisi wote wa Tanzania ni tunda la maskini. Sisi wote kimsingi tumetoka majalalani, tunapambana tutoke majalalani. Kwa hivyo katutukana wengi. Watanzania wote ni hoi, sisi ni maskini. Hata mimi nimetoka jalalani kufika hapa nilipo. Kwa hivyo sisi watu ambao tumetoka majalalani tuendelee kupambana ili tujitoe katika hali zetu.
Kabisa kabisa, naam.
Lakini mwambie tu kwamba wapiga kura hawa ndio ambao wametoka majalalani. Kwa hivyo wamemsikia na watafanya vitu vyote tarehe 28 Oktoba.
Kabisa. Sawa sawa.
Hakuna shaka.
Na